Bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, alionyesha pendo lake, nikuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake Yesu, kombolewa na kombolewa na damu yake Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Kukombolewa twafurahi, kukombolewa tunashangilia. Twakombolewa kwa damu ya Yesu, twaokolewa kwa neema ya Yesu. Tunasimama kwa uweza wake, tunaendelea kwa nguvu zake, kwa Roho wake tunazishinda roho zote ovu. Kwa neema yake asubuhi tunamshangilia, tunamwimbia nyimbo, tunalitukuza na jina lake. Mchana pia tutaimba, tutasifu, tutasimama, tutaomba kwa neema yake. Yeye ni Baba Mungu mwenye nguvu na utukufu mwingi na uweza mwingi. Yeye ametukuka, ameketi mahali pa utukufu palipo pa juu. Yeye ni muweza na mfalme wa wafalme. Yeye ni Baba mwenye neema tele, amejaa rehema. Wewe Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, mfalme wa wafalme, mkuu wa wafalme wa dunia yote, mbingu na dunia zatangaza uweza wako. Asante muweza, asante mfalme. Ni asubuhi njema na siku njema. O Bwana, umeibariki tena kwa upendo wako na kwa uweza wako. Mapenzi yako yaendelee kutimizwa, yaendelee kutendeka na nguvu zako zikiwa pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo Bwana, bariki msikilizaji, mtazamaji, endelea kufanya jambo ndani yake Baba. Wengine wamesubiri kwa muda mrefu, wamengoja kwa muda mrefu. Endelea kuruhusu neema yako na uweza wako na nguvu zako zitembee pamoja nao. Endelea kuwatunza, endelea kuwawisha, endelea kuwajaza, endelea kumsikia Baba katika maombi yake. Mpe neema yako tena na uweza wa nguvu zako tena, aweze kusimama tena katika nguvu za Bwana, katika uweza wa Bwana, akitembea huko na huko, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, akilitukuza jina lako Yesu, akiendelea kusimama katika uweza wa nguvu zako. Kwa Yesu Kristo Bwana, mfalme mkuu sana na mtakatifu na mtakatifu, Mungu Bwana wa utukufu wote, uliye juu ya vyote na mtenda yote. Kwa mkono wako umeviumba vyote, tunavitazama na tunaviishi kwa neema yako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu akubariki, akupe tena kuona kwa macho ya rohoni na kwa masikio ya rohoni kulisikia neno lake. Yeye anakupenda, yeye anakujua, yeye ni mchungaji aliye mwema, naye amesema ajaye kwake, endaye kwake atapata malisho mema, atatunzwa, ataweza kuingia na kutoka na kuwezeshwa katika uweza mkuu. Karibu sana, na Bwana akubariki na kukuongoza. Twende tena kwenye neno lake takatifu asubuhi hii katika Zaburi ya 33, nitaanzia kusoma mstari ule wa 18. Zaburi ya 33 mstari ule wa 18. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Amina. Nimesoma mpaka mstari ule wa 22. Zaburi ya 33 mstari ule wa 18 mpaka ule wa 22. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wale wamchao Bwana, wamwabuduo Bwana Mungu wa majeshi, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyevifanya vitu vyote vipo na vinaendelea kuwepo na vitaendelea kuwepo. Yeye aliye mtakatifu na mfalme wa falme. Na neno lake linatufundisha jicho lake lipo kwao. Umeamka asubuhi au ni unasikiliza ujumbe huu ni mchana au ni usiku, saa yote unapokutana na ujumbe huu, amka ndani yako, amka uko ndani kwa ibada, jazwa roho ya ibada tena, jazwa roho ya ibada katika jina la Yesu Kristo. Wezeshwa katika uweza wa nguvu za Roho kwa ajili ya kuendelea kuwa na roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana, roho ya kumwabudu Bwana, roho ya kumtolea Mungu, roho ya kujitolea kwake, kuifanya kazi yake, kumtumikia kwa vitu ulivyo navyo, kwa sababu si vya kwako, ni mali ya kwake. Hata mwili tulio nao si mali yetu, ni mali ya Bwana mwenyewe. Na hivyo jicho la Bwana linawatazama watu ambao wanamfanyia ibada, watu ambao wanamfanyia ibada. Jana tuliona katika Isaya sura ile ya 66 mstari ule wa pili, maana anasema, maana mkono wa Bwana ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge na mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Huyu ndiye anayetazamwa. Leo tena Biblia inatuongezea kingine, neno la Mungu linatuongezea kingine. Tazama, jicho la Bwana liko kwao, lipo kwao mahali mbalimbali. Saa hii jicho la Mungu linawatazama watu ambao wapo ndani ya ibada, watu ambao wamenyenyekea kwa Bwana, watu ambao wameamka, au watu ambao wanatembea na kumcha Bwana na hofu ya Mungu, wanatetemeka wakilisikia neno la Mungu wanalitetemekea. Na hapa watu ambao wana tabia ya ibada asubuhi, mchana, jioni. Hata ukiwa unatembea maanake unakuwa kwenye ibada. Hata ukiwa uko kazini, ofisini, uko kwenye ibada. Hata ukiwa ndani ya gari unakuwa uko ndani ya ibada. Ukiwa shambani unalima, bado uko ndani ya ibada. Maana yake fikra, fahamu, moyoni, matendo, hayo ndiyo yanamaanisha na kuonyesha kwamba tupo kwenye ibada au hatupo kwenye ibada. Kwa hiyo hapa anasema tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao. Jicho la Mungu, Mungu anawatazama watu ambao wanamwabudu, watu ambao mioyo yao imejaa roho ya ibada, ni watu ambao tabia yao wameshakuwa ni watu wa ibada mbele za mtakatifu aliyewaumba, Bwana wa utukufu, mwenye neema na rehema. Mungu anapendezwa na watu hawa.
Na aondoe jicho lake kwao ambao wamekwisha weka maisha yao, tabia zao ziwe ndani ya ibada, watembee na ibada, wafanye ibada. Maneno, fikra zao ni ibada, maisha yao ni ibada, yamekaa kiibada ibada. Wakati wowote tunapaswa kuwa kiibada ibada. Wakati wowote tunapaswa kuvaa uhusika, kuvaa uhusika wa kiutumishi, kuvaa uhusika wa ibada. Tukiwa watu wa ibada saa zote, mara zote, maana yake hapo tumempinga shetani, tunampiga shetani na atatukimbia. Shida inatokea pale ambako tunafika mahali tunajikuta kwamba tumelowea au tumezama kwenye mambo ya dunia, kwenye shughuli za dunia, kwenye mawazo mengi, na Bwana tumemwacha. Umeamka asubuhi, umeamka na msongamano wa mawazo, na inawezekana hata kuomba hujatanguliza kuomba, na ni kwa sababu umeruhusu vitu vingine kutawala maisha yako. Lakini light kama tumeruhusu, tumejikabidhi, wakati wowote tumekwisha zoelea kuwa na ibada, kuwa na kiu ya ibada, kuwa na hamu, kuwa na shauku ya ibada, basi tuamkapo utakimbilia kusema wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu. E Baba, unitazame tena siku ya leo, ratiba zangu zote nazikabidhi kwako. Ratiba zako zote uzikabidhi kwa Bwana. Mapito yote, njia zako umwambie Bwana ni wewe, sina njia ya kwangu ambayo nahitaji kuitumia, nahitaji kutumia njia ya kwako, nahitaji kuyafanya mapenzi ya kwako. Jicho la Bwana li kwao wamchao. Weka imani yako, matendo yako, maisha yako ndani ya ibada masaa yote, wakati wote. Ukitembea unatafakari uweza, ukuu, neema ya Kristo na jinsi ya kutimiza mapenzi yake. Kwa namna hii basi jicho la Mungu linaendelea kutazama. Unatafakarije unaposikia jicho la Bwana li kwao wamchao? Basi mimi na wewe hatuna sababu ya kuendelea kuwa waabudu halisi, waabuduo katika roho na kweli. Hatupaswi kuacha, hatuna kitu kingine cha kutuzuia. Tunayo neema ya Bwana, tuitumie vizuri katika kumwabudu, katika kumtukuza, na mambo mengine, shida na mahitaji mengine yatajibiwa, kwa sababu tunapokuwa watu wa ibada, tunapokuwa watu ambao tunalitii neno la Mungu, tunalitafuta hilo neno, mengine yanajibiwa huko huko, mengine yanajibiwa wakati wowote. Tunapokea majibu ya maswali tuliyo nayo. Majibu ya maswali tuliyo nayo yako ndani ya kuabudu, yako kwenye ibada, kwenye kumwabudu Bwana ndiko tunapokea, ndiko tunapokea, ndipo tunapojibiwa, kwa sababu amesema tukiwa katika kuomba atajibu. Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa kuomba ni ibada, lazima uingie kwenye ibada. Unaanza na toba, unapata na mstari wa Biblia, alafu unaingia kuomba. Ni ibada. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha Agano la Kale, Agano Jipya, kwamba kwa kufanya ibada Mungu anakutana na sisi. Kwa kufanya ibada maswali tulionayo yanajibiwa, mahitaji tulionayo yatapatikana kwa njia ya kuabudu, kutetemeka mbele za Bwana. Katika Petro anasema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili apate kuwakweza. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili apate kuwakweza. Kwa hiyo kwa kunyenyekea chini ya mkono wake tutainuliwa juu, tutainuliwa juu. Endelea kunyenyekea kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu jicho lake liko kwao wanaomtazama. Alafu anasema wazingojeao fadhili zake. Ngojea fadhili za Bwana, mngojee Bwana akufadhili. Ngojea fadhili za Bwana, yeye mwenyewe awe mfadhili. Usitafute wafadhili wengine ambao watakuwa nje ya mapenzi ya Baba. Yesu Kristo ni mfadhili mkuu, akakufadhili. Mngoje afanye, mngoje akutendee. Kwa hiyo jicho lake liko kwa wanaongojea, jicho la Mungu liko kwa wanaongoja, wanaosubiria, wale wasubiriao Bwana anawatazama, anawaangalia kwa karibu, anawatazama kwa karibu wale wanaomgoja. Unamgoja Bwana na umgoje katika utulivu, katika utakatifu, umgoje kwa sababu anawaangalia wanaongojea, anawaangalia wanaosubiria, anawatazama kwa karibu. Mtazame, mwangalie, naye analeta jicho lake kwako na kutimiza mapenzi yake kwako. Tazame Bwana, mgoje Bwana katika roho yako, endelea kumgoja Bwana. Na mstari ule wa 19 anasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti. Ziko mauti nyingi zinazosambaa, ziko mauti mbalimbali ambazo shetani mwovu ameziachilia. Ziko nguvu za mauti zinazunguka huko na huko, zinasumbua huko na huko katika dunia hii, nguvu za mauti. Mauti kazi yake ni kuuaua, kuua biashara, kuua upendo, kuua furaha, kuua amani, kuua ushirikiano kati ya watu na watu. Kazi ya mauti ni kuuaua tu, kuuaua undugu, kuvuruga undugu, kwamba katikati chuki ikishaingia maana yake imeingia mauti, kwa sababu chuki ni mauti. Chuki, mwenye chuki ni muuaji, kwa mujibu wa Biblia katika waraka wa kwanza ule wa Yohana. Ha? Chuki ni mauti. Kwa hiyo kazi ya mauti ni kuua, ni kufanya giza, ni kufanya vitu vife, visiwe hai, ndio kazi ya mauti. Basi anasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti, wanaomcha Bwana, wanaomfanyia Bwana ibada, watu wanaomfanyia Bwana ibada, yeye Bwana huwaponya na mauti. Hawana mashaka, hawana wasiwasi, wanatembea, wana ujasiri, wana ushujaa, wanatembea kwa imani wakijua kwamba Bwana anawaokoa, anawaponya kutoka nguvu za mauti. Tunaondolewa kwenye mauti kwa sababu ya kumcha Bwana, kwa ibada. Kwa ibada. Wanaofanya mauti wanafanya ibada, wanatumia ibada kuitekeleza nguvu au kuitimiza kazi ya mauti. Kazi ya mauti inatimizwa, lazima kuwepo na ibada, lazima wawe wamefanya ibada. Na kazi ya kupata uzima, uhai, au niseme kuwa na nuru ya Kristo, au kuishinda nguvu ya mauti, tunaishinda nguvu ya mauti kwa jina lake Yesu, kwa damu yake Yesu, kwa neno lake Mungu katika ibada. Lazima tuwe watu wa kumwabudu katika roho na kweli. Tunapomwabudu katika roho na kweli, tayari tumeingia, tupo kwenye ibada, na nguvu za mauti hazitafanikiwa, hazitaweza, kwa sababu tuko tunamtukuza, tunamwabudu, tunamuinua Mungu wetu, tunamuita Mungu wetu. Tukiwa katika kuita, amesema atajibu. Katika Isaya anasema tukiwa katika kuita, tukiwa katika kuomba, atajibu, ataitika na kufanya. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti. Nguvu za mauti hazitafanikiwa, na ili zisifanikiwe, basi moyo wako uwe ni moyo wa ibada, ujazwe na roho ya ibada, roho ya kumcha Bwana, roho ile ya kumcha Bwana. Katika Isaya 11 mstari wa 2 anaeleza pale kuna roho ya kumcha Bwana, kujazwa roho ya ibada ambayo itatufanya tuweze kuepushwa na roho ya mauti. Endelea kuimba ukiwa ndani ya gari yako, kwenye baskeli yako, kwenye pikipiki yako, imba nyimbo za kumtukuza Yesu. Imba nyimbo, tukuze Jehova Baba, Bwana Mungu Muumba. Hiyo ni ibada. Imba nyimbo, tukuze yeye. Usinipite Mwokozi, damu yako Yesu, cha kutumaini sina ila damu yako. Mbele inaendelea, wewe ndiyo ngome yangu, uzima wangu, sitaogopa. Endelea kufanya ibada ndani ya moyo wako, naye anakuponya kabisa nafsi yako na nguvu za mauti. Na kwa hukumu, na, anasema na kuwauisha wakati wa njaa. Anasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwauisha wakati wa njaa.
Hata wakati wa njaa, kumbe hata wakati wa njaa, ndani ya kumwabudu Mungu, wanaomfanyia Bwana ibada, basi hata wakati wa njaa, njaa zinaondoka, njaa zinaondoka, na kupatiwa chakula watapatiwa chakula, na kufanikishwa watafanikishwa, kwa sababu wameendelea kumtukuza, kumwabudu aliyeweka vitu vyote. Vitu vyote vimewekwa na yeye, kama ni fedha, kama ni mali, kama ni chakula, kama ni uzima, kama ni mwili, kama ni roho, vyote ni muumba, ni yeye. Na basi kwa sababu hiyo anasema kwamba yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwawisha wakati wa njaa, wakati wa njaa, wakati wa njaa. Tutauishwa wakati wa njaa. Kunakuwa na njaa ya namna ya vitu mbalimbali, njaa ya fedha, njaa ya mali, iko njaa ya vitu vya namna hiyo na vingine na vingine, lakini njaa hiyo ya uhitaji, yani kusema uhitaji huo wa vitu mbalimbali, wa mali na fedha na vyeo na vitu vingine, basi yeye atatushibisha. Tuna mahitaji mbalimbali tuliyo nayo, kwa kumwabudu, kwa kukaa kwake, kwa kunyenyekea kwake, atatukweza, atatuinua. Kwa hiyo endelea kumwabudu Bwana, endelea kuwa mtu wa ibada katika jina la Yesu, na ibada katika roho na kweli, si ibada tu kama ibada. Ibada ya namna gani? Ibada iliyo katika roho na kweli. Mwabudu Mungu katika roho na kweli, usimwabudu katika hali ya mwili au kimwili, usimwabudu kisheria, usimwabudu kidini, usimwabudu kidini, usishikiliwe na taasisi, usiabudu kitaasisi, abudu kiroho. Badilika, badilika fikra zako, badilika uko ndani. Usimtumikie Mungu kitaasisi au kwa nguvu au kwa mamlaka au kwa sheria za kitaasisi, utavuruga kila kitu. Mungu hayuko hapo. Mungu yupo katika wale wanaoabudu kwa roho na kweli. Uwe nyumbani, uwe kanisani, popote pale, abudu katika roho na kweli. Mungu waponya nafsi zao wale wamngojao, wale wamwabuduo, wale wamtumikiao kwa ibada, nafsi zao zitaponywa. Zitaponywa na mauti, zitaponywa na maangamizo, zitaponywa na njaa, zitaponywa na magonjwa, zitaponywa nafsi zetu na kila kitwacho cha uharibifu. Baba ndiye anayesema, neno lake limetuhakikishia, na sisi tunaliamini neno lake, tunaliamini hilo. Kwa hiyo Yesu, saa hii unatuona na unatusikia. Bwana Yesu, unamuona yule ambaye yuko katika vifungo na taabu, unaona mtu vile anateseka, unaona mahitaji ambayo watoto wako tunayahitaji, tunayo, una njaa, tunazo njaa tulizo nazo, njaa za fedha, njaa za mali, njaa za kuendelea kukujua wewe, njaa ya kuendelea kushibishwa na neno lako. Bwana Yesu, wewe ukatuhudumie, ukawahudumie msikilizaji, mtazamaji ambaye ana mahitaji mbalimbali, hata kulisikiliza neno analisikiliza kwa mbali, hana utulivu, ni kwa sababu ya msongamano wa vitu vingi. Yesu, naomba na huyo muhudumie, umjalie sasa kujaa neema yako Bwana Yesu kutoka mbinguni. Wewe na wewe ni Mungu uliye karibu, na umesema upo karibu. Kwa hiyo unatutazama, unajua watoto wako, na neno lako linatuhakikishia kwamba jicho lako liko kwetu tunaozingojea fadhili zako. Lakini Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe huwaponya nafsi zao na mauti, unatuponya nafsi zetu na mauti. Wewe ni mwaminifu na wa haki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Msikilizaji, mtazamaji, Baba wa mbinguni anatuona, anatusikia saa hii, anatazama. Endelea kuwa kwenye ibada hii. Ni ibada, kusikiliza neno la Mungu hivi na maombi ni ibada. Endelea kuabudu, na Baba jicho lake liko linatazama, na kwa sababu ameona mahitaji ulio nayo, mahitaji ulio nayo anakwenda kuyatimiza leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, anakwenda kutimiza kwa sababu anajua, na kwa sababu ni watu tunaopenda ibada, anakwenda kufanya. Amekwisha kusema mwenyewe, anakwenda kuyatimiza kwa utukufu wa jina lake. 20, anasema mstari wa 20, nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, zinamngoja katika kumwabudu, katika kufanya ibada, katika kumtumikia, zinamngoja. Na ndipo kwamba yeye anakuwa msaada wetu na ngao yetu. Msaada na ngao ni msaada, anatusaidia, lakini ni kinga, Anatukinga dhidi ya mishale mibaya, anatukinga dhidi ya makombora ambayo ufalme wa giza unaachilia, anatukinga dhidi ya magonjwa, dhidi ya kila uharibifu, kila nguvu za kuzimu ambazo zimeruhusiwa kupenya huko na huko ili kutupiga, kupiga watoto, kupiga fedha, kupiga uchumi, kupiga huduma, kupiga kokote. Bwana ni ngao, Mungu ni ngao yetu na mwamba na ngome, kwake tumekimbilia. Kimbilia kwa Bwana, abudu kwa Bwana, sujudu kwa Bwana, tumainia kwa Bwana, kaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Yeye ni mzuri wa ajabu, jicho lake linakutazama. Endelea kuabudu. Nataka uangaliwe na Mungu. Endelea kuwa mtu wa ibada, ibada, ibada katika roho na kweli. Narudia mara kwa mara hapo, katika roho na kweli, katika roho na kweli, si katika hali ya kidini, si katika hali ya kidhehebu. Watu wameshikiliwa na madhehebu, yaani kuna watu wamelewalewa na madhehebu, amekamatwa na dhehebu zaidi ya Roho Mtakatifu. Mbinguni namna hiyo itakuwa ngumu sana kwenda. Kamatwa zaidi na Roho Mtakatifu, kamatwa zaidi au tumika zaidi. Sheria ya kimbingu, sheria ya Roho Mtakatifu ndio ikutawale, sio sheria za taasisi, sio sheria za kidini, sio sheria za wanadamu. Wako watu wanateseka, mpaka watumishi, mpaka washarika. Mungu atusaidie. Badilika, badilika mpendwa. Haleluya! Mwabudu Bwana katika roho na kweli, usifuate ambayo hayatakusaidia. Yeye hutuponya nafsi zetu na mauti. Nafsi zetu zinamngoja yeye. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Msaada na ngao. Mungu ataendelea kuwa msaada kwako, lakini ataendelea kuweka ukuta, ngome, ataendelea kuweka ngao, ili kwamba kila kinachotumwa kupiga kisiweze kukupiga na usipigwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Mstari wa 21, maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Tunakutana na furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana inakuja kwa watu wanaofanya ibada. Si mtu wa kuimba nyimbo za Kristo, kusoma neno la Mungu, kufanya maombi, furaha inaweza ikaondoka. Wakati mwingine mahuzuni, huzuni mengine analetwa na yule ibilisi au na watu. Tukiingia kwenye ibada, kuimba nyimbo za kumsifu Bwana Yesu, kusoma neno la Mungu na kufanya maombi, huzuni inakimbia, mashaka vinakimbia, wasiwasi vitakimbia, vurugu vurugu zitanyamazishwa kimya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo, kwa ibada, tukifanyia ibada, furaha ya kweli ya Bwana itatujilia. Anasema kabisa hapa kwamba maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Kwa sababu tumelitumainia hilo jina, tunalisujudu, tunalitukuza hilo jina la Yesu Kristo, basi mioyo yetu itajaa furaha. Moyo wako utajazwa furaha, utajaa furaha kwa sababu umo ndani ya kumwabudu, uko katika ibada, unatembea katika ibada, umeshikilia ibada, kuabudu, kumtukuza aliye muumba wako, na kwa sababu hiyo anaruhusu furaha ya kweli. Mioyo yetu itajaa furaha, inajaa furaha kwa kumfanyia Mungu ibada. Itajaa furaha na furaha iliyo ya kweli, kwa sababu iko furaha ya kweli na isiyo ya kweli. Iko furaha ambayo ni ya kukopi, iko furaha ambayo ni halisi. Furaha halisi inatoka kwa Yesu. Furaha pekee pekee yatoka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Mstari ule wa 22, E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Kama vile tulivyomngoja, tunamuomba fadhili zake zikawe nasi. Fadhili za Mungu zitaendelea kuwa na sisi, rehema zake zitaendelea kuwa pamoja na sisi kama tulivyomngoja, na yeye atakwenda kukamilisha au kutimiza lile ambalo amelikusudia. Bwana ni mwingi, mwenye fadhili na mwenye rehema. Tukalihimidi jina lake kila wakati, tukalitukuze jina lake, tukaliamini jina lake, tukaliitie jina lake kila sana, kila wakati, tukaliitie hilo jina, hilo jina linalopita kila jina, jina la Yesu liitie kila sana, kila wakati. Haleluya, haleluya. Niende tena kwenye Isaya 66 mstari ule wa 5. Hebu ona tena, asema, lisikilizeni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. O ndugu zenu wawachukiao ninyi, waliowatupa kwa ajili ya jina langu, Wamesema, na atukuzwe Bwana, tupate kuiona furaha yenu. Lakini watatahayarika, lakini watatahayarika. Lisikie neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Lisikieni neno la Bwana. Wo, hata waliofanya chuki na hasira watafika mahali watageuka. Waliofanya hasira na chuki watafika mahali watageuzwa, watabadilishwa, wataanza kusema na tuione na furaha yao. Watatazama tunavyofurahi, watatazama tunavyoabudu, watatazama tunavyoenenda, tunavyosimama bila hofu, bila woga, bila mashaka, tunavyoendelea mbele na safari yetu kwamba inaendelea wala haisimami wala haizuiliki, hatuzuiliki, kwa sababu Bwana ni ngao yetu, ni furaha yetu, ni uzima wetu, ni wokovu wetu, ni kimbilio letu, ni ushindi wetu, kwa sababu yeye anatuponya na nguvu za mauti zilizoruhusiwa au zilizoachiliwa, zilizopangwa mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza 2025, au zilizopangwa usiku wa mchana, saa yote yeye tuponya, yeye tuokoa. Kwa hiyo wangojeao kuona unaaibika, wanaongoja, wanaosubiria kuona Mwinjilisti Mbise ameaibika, wanaongojea kuona na kusema tulisema, tulisema, hawatafanikiwa kamwe. Haleluya, haleluya. Yes, kwa jina la Bwana wa majeshi, kama ishivyo Jehova Bwana Mungu wangu. Wewe unayengojea kuona mwenzako anaanguka, anaaibika, sikiliza Isaya 66 mstari wa 5. Haleluya. Na Zaburi tuliyosoma ya 33. Wako wanaongojea waone umeaibika. Hutaaibika unayemgoja Bwana, unayemwabudu Bwana. Hakuna. Yesu hatakuacha ukaaibika. Yesu hatakuacha ukafedheheka kwenye eneo lolote, kwa chochote. Yesu ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Ni kitu gani kitafanya Yesu aache alafu watoto wake waaibike, wakose walichokuwa wakikiomba, wasipate, wasifanikiwe? Asiwapiganie mwenyewe, asiwashibishe, asiwavushe. Anawavusha kwa jina lake na kwa uweza wake. Haleluya. Kwa hiyo hata waliokuwa wakisema ngoja tuone, ngoja tuone, ona hii sasa sitini na sita nasema oh, nao wakasema hawa tunaiona na furaha yao, ngoja tuone na ushindi wao, ngoja tuone na wataona unavyochomoza, unavyopenyeza, unavyoendelea. We mwabudu Bwana, we msifu Bwana, we mtukuze Bwana, we endelea kunyenyekea. Haleluya, haleluya. Lisikie neno la Bwana wewe utetemekae ulisikiapo neno la Bwana, asema katika Isaya 66 mstari wa 5, kwa sababu ya neno lake ndugu zenu wawachukiao ninyi, waliowatupa kwa ajili ya jina langu, wamesema, haleluya, wamesema na atukuzwe Bwana, na atukuzwe Bwana, tupate kuiona furaha yenu. Wakatayarika. Acha wakaione furaha yetu, wakaione na furaha yako. Bwana wa mbingu, mfalme wetu, akamimine furaha yake, tukajazwe na hiyo furaha yake, ukajazwe na furaha ya Bwana, ukajazwe na nguvu za kusonga mbele katika imani, katika maisha haya, katika jina lipitalo kila jina, jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Acha akupe nguvu zake upate kuendelea, akupe uweza utokao juu, usimame na kuendelea tena. Na wala usiwaombe mabaya waliokukasirisha, wakuchukiao, kwa sababu hata Agano Jipya kasema Yesu kwamba ulimwengu utatuchukia kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya kuliabudu jina la Yesu tutachukiwa. Hata sasa tunachukiwa. Mimi nayehubiri hapa, kuna wengi wanaonichukia, kuna wengi wanaosubiria waone kwamba nimeshindwa, nimefedheheka. Watangoja sana, watasubiri sana, hawatafikia hilo lengo lao. Baba yangu wa mbinguni anilinda, oh, anijua. Yeye ni wa upendo na wa rehema, amenirehemu, amenihurumia, ananisaidia, ananichunga. Na wewe vivyo hivyo, ninakuombea hayo yawe kwako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kaa nyumbani mwa Bwana na furaha tele na imani tele. Wacha mashaka, wacha wasiwasi. Yesu jicho lake liko kwako, anakutazama, anakujua, anakufahamu. Ni mwema na mwaminifu, atupendaye upeo. Haleluya! Twende tuombe sasa, sema pamoja nami. Asante Baba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya neno lako. Asante kwa wema wako. Asante, nimelisikia neno lako. Nipe na masikio ya ndani niendelee kulisikia kila saa likisema na mimi. Roho Mtakatifu nijaze. Baba, naomba unirehemu, unisamee kabisa maovu yangu yote, unioshe kwa damu yako, zifute na hatia zilizosimama na hukumu. E Baba, ninaiomba neema yako iwe pamoja nami na nguvu na uweza kwa Roho Mtakatifu. Twende maombi ya pili, alafu tutamalizia ya tatu. Ya pili, naomba kwa ajili ya wewe ambaye hujaokoka. Unajua kabisa maisha yako ni maisha ya dhambi. Sasa unasikia moyo wako uko tayari, fatisha sala hii, alafu utakuwa umeokoka. Alafu utakuwa unatafuta mahali ambako utalishwa kiroho na mtumishi ambao unajua yuko vizuri kiroho. Sema, Baba, ninakushukuru. Asante Yesu kwa neema yako. Asante kwa neema ya kunifilia msalabani. Asante kwa kunilipia na kuniondolea mashitaka na hatia na hukumu zote. Ninaomba unisamee kwa maovu yote niliyotenda, kwa dhambi na kwa uasi niliokuwa nao. Ninaomba damu yako ikanitakase, univute kwako kwa Roho Mtakatifu wako. Liondoe jina langu kwenye hukumu. Naomba liweke jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba liandike katika kitabu chako cha milele. Nivike na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, niwe wa Yesu Kristo siku zote za maisha yangu. Amen. Twende tuendelee kuomba. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Jicho lako liko kwao wa kuabudu. Asante kwa ibada hii, kwamba tumekuabudu wewe Baba, tunakuabudu wewe Mfalme mkuu mtakatifu Yesu Kristo. Ninaomba ukaendelee kutuangalia mioyo yetu, akili zetu. Tuna mahitaji mengi tulionayo, tuna haja mbalimbali. Asante Baba kwa mtazamaji na msikilizaji, ana mahitaji mengi aliyonayo, ana haja zilizo ndani ya moyo wake, na wengine wamesubiri kwa muda mrefu sana, wengine wamechoka, wamekata tamaa. Baba, naomba huruma zako na rehema zako. Wakungojao wewe Bwana hawataibika, wakungojao wewe Bwana hutawaacha, wakungojao wewe Bwana utawatokezea msaada kama nuru ichomozavyo asubuhi. Nawe unachomoza haki yetu, unachomoza msaada wako, unachomoza baraka zako. Ninaomba zikachomoze, zikachomoze kwa jina lake Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwenye nguvu na uweza. Ukawaponye watoto wetu na nguvu za mauti, ukawaponye baba na mama zetu na nguvu za mauti, ukawaponye kaka na dada zetu kwa nguvu za mauti, ukatuponye Bwana kanisa lako na nguvu za mauti katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kawaida pia, ukatuponye kwa neema yako na hizo nguvu za kuzimu ambazo zinazunguka huko na huko. Nguvu zako na uweza wako Bwana, naomba uweza wako uendelee kutuvuta na kuwavuta vijana wa kiume na wa kike ndani ya taifa la Tanzania, ili wakuabudu Mungu, wajaze roho ya ibada, roho ya kukucha wewe Mungu mtakatifu, wajazwe kiu na hamu ya ibada, kusoma neno la Mungu, maombi pamoja na kutubu, kukaa katika uweza wako. Wavute Bwana, wavute Bwana kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Warehemu Mungu, Mungu wa neema, Mungu wa rehema. Nguvu zako mwenye nguvu zikawe pamoja na wao, wakaendelee walitumikie shauri lako siku zote za maisha yao. Asante Baba kwa uweza wako mkuu, nami nazivuruga njia na nguvu zote za yule mwovu ambazo zimejiandaa asubuhi ya leo na mchana wa leo kufuatilia maisha ya watoto wetu, ndoa zetu, Familia zetu, nyumba zetu, majirani zetu, watumishi wako, watakatifu wako kote duniani, naomba nuru yako waangazie. Nao umesema jicho lako linatutazama, na umesema ni Mungu uliye karibu. Bwana Yesu, asante kwamba umesema uko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo hakuna kitu kitaharibika, kwa hiyo hakuna mahali tutashindwa wala kuaibika. Wewe ni mtakatifu na mfalme. Baba, jidhihirishe kama ulivyokwisha kusudia mwenyewe na kufunua kwa utukufu wa jina lako sasa, katika nguvu za Roho, katika uweza wa Roho, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa uweza wako. Pokea maombi ya mtu wako huyu, pokea haja yake ya moyoni Bwana, pokea na sadaka yake, pokea Bwana na sauti yake aipazayo kwako, iwe kwako vyote vikawe ni harufu ya manukato mazuri kama neno lako lisemavyo. Bariki na mtunze, endelea kumnyoshea na mkono wako apate kuponywa kabisa na nguvu za mauti, yule mwovu adui muharibifu. Asante kwamba tupo salama na tutakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za majina, mapepo, toka, vunjika, haribika. Damu yako Yesu isambae, iende nasi kila upande, mahali mahali, iende na watoto, iende na wazee na vijana, iende na maisha yetu, iende na ituwezeshe, na nguvu zako Roho Mtakatifu zitusaidie kupita kule na kule na kuzishinda roho ovu za uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, endelea kuachilia maarifa yako ya kimbingu, roho ya kumcha Bwana, roho ya maarifa, roho ya shauri, roho ya uweza. Roho wako atujaze kila wakati. Endelea kutulinda tunapomaliza mwaka, tuwe salama na amani tele na furaha na baraka na faida si hasara katika jina la Yesu Kristo. Bariki mwezi huu Bwana na mipango yote iliyopo tulio nayo iliyo mizuri, ibariki ikafanikiwe vizuri, bila kushindwa, bila aibu, bila manunguniko, bila machozi, lakini kwa nguvu katika uweza wako. Asante kwamba tutapita kwa uweza wako. Bariki watu wako, waneemeshe kwa neema, Mungu wa neema yote, katika jina la Yesu. Nguvu zako zituwezeshe ili zile nguvu zingine ziharibiwe na kutupwa nje katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana utuponyaye na utupendaye, hatuna kama wewe, hatuna kama wewe. Kwa utukufu wako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na litukuzwe jina lako, kwa kuwa ni jina tukufu sana, lenye uweza mwingi, limejaa saa hii Bwana. Asante kwamba jicho lako linatutazama, unatuangalia. Asante ya kwamba ni Mungu uliye karibu, Mungu usiye mbali. Kwa utukufu mwingi, Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, neema yako na uweza wako utembee na sisi tena, uende na sisi tena. Utukufu ni wako na nguvu na mamlaka na uweza. Wewe utupendaye, wewe Bwana mwenye uweza wote na neema yote, tusaidie, tushike kwa mkono wako siku zote na saa zote, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina. Jazwa neema na baraka zake na nguvu na uweza wake. Kumbuka katika YouTube channel hii, kumbuka kubonyeza hapo kwenye kengele, hapo kwenye kusubscribe, bonyeza hapo subscribe kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kushare na kulike pia. Endelea kubarikiwa sana. Kumbuka siku ya Ijumaa, kila Ijumaa, kila Ijumaa, kila Ijumaa jioni kuanzia saa 11:30 tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi. Ni hapo Mbweni, karibu na kwa Halima Mdee Mbunge. Karibu sana mahali hapo, tuendelee kumwabudu Mungu. Karibu. Tunahitaji mawasiliano kwa ajili ya jambo lolote. Namba hizo unaweza kuzitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa jambo ambalo linaleta utukufu wa Bwana. Unaweza kuzitumia. Namba ni 0787 62 75 91. 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Vodacom ni 0762 282 439. 0762 282 439. Baraka za Bwana na nuru ya Kristo ikuangazie.
Mungu aendelee kusimama upande wako, na yupo sasa na kutazama. Mwamini, mgoje, muite, muabudu. Amen.